Lakini alisema si kwa dhamira njema, kwa sababu angelisema kwa dhamira njema angesema bunge lisitishwe. Mswada wa sheria wa mabadiliko ya 15 ya katiba kuwezesha kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi, matokeo rais kupingwa mahakamani, mfumo huru wa kiuchaguzi, wagombea binafsi. Werema hakulisema hili jambo kwa nia njema, kwa sababu alisema litaletwa kwenye bunge la kawaida baada ya hawa jamaa kumaliza kutumia posho siku zote kuisha. Bunge la kawaida maana yake ni la Novemba. Ikiletwa kwenye bunge la Novemba, kumebaki mikutano mitatu tu ya bunge ili bunge livunjwe, nchi ielekee kwenye uchaguzi. Mkutano wa Novemba, mkutano wa Februari au Machi, mkutano unaofuata ni wa bajeti, wakati Aprili mpaka Juni tayari bunge inavunjwa, nchi inaelekea kwenye uchaguzi. Sasa kama mswada haupelekwi sasa, maana yake ni kwamba kwa sheria mswada wa mabadiliko ya katiba kama ilivyo miswada mingine mizito, mswada unasoma kwa mara ya tatu, unasoma mara tatu. Unasoma kwa mara ya kwanza, mkutano mmoja wa bunge, wanarudi kwenda kukusanya maoni juu ya hayo mabadiliko, unasoma kwa mara ya pili kwenye mkutano wa bunge. Kwa vyovyote vile, kama jambo hili halikamiliki, halianzi sasa kwa kusitisha hilo bunge inayoendelea, hata hicho anachokisema Werema kitakuwa ni kuwadanganya tu Watanzania, mwanasheria mkuu wa serikali. Baadaye watatuambia muda haukutosha kukamilisha marekebisho ya kuwa na tume huru, mgombea binafsi na kupinga matokeo ya urais mahakamani. Kwa hiyo watatuambia Watanzania basi turudi kwenye uchaguzi katika mazingira yale yale kama yalivyo sasa ya uchaguzi kutokuwa huru na haki. Tafsiri ya kufanya hivyo ni kwamba CCM itakwenda kuiingiza nchi kwenye machafuko na serikali yake, kama ambavyo walifanya Kenya walipokataa rasimu yao ya katiba iliyotokana na maoni ya wananchi, wakaichakachua ratiba iliyotoka kwenye mabaraza ya katiba ya Bomas. Ilipokwenda kwenye bunge la kawaida wakaichakachua vifungu. Wakenya wakaenda kuipigia kura ya hapana kwenye kampeni ya kura ya maoni ya chungwa na ndizi. Wakaingia kwenye uchaguzi nchi ikiwa haina katiba mpya, kukatokea vurugu baada ya uchaguzi, na sasa rais wao na watu wengine wako ICC. Kikwete asiruhusu Werema kumshauri vibaya, akajikuta yuko ICC kama Kenyatta na wengine.